Moto mkubwa kutoka katika ghala la mafuta unawaka karibu na eneo la mapumziko la Bahari Nyeusi la Sochi nchini Urusi, ambapo mamlaka ya Urusi inailaumu Ukraine kwa kutekeleza shambulio la ndege isiyo na rubani. Uwanja wa ndege wa karibu wa Sochi umesimamisha safari za ndege. Gavana wa mkoa wa Krasnodar, Veniamin Kondratyev, amesema kwenye mtandao wa Telegram kwamba vifusi vya droni vilipiga tanki la mafuta na wazima moto 127 walikuwa wakikabiliana na moto huo. Wakati hayo yakichomoza, shambulio la kombora la Urusi limeharibu nyumba na miundombinu ya raia katika mji wa kusini mwa Ukraine wa Mykolaiv, maofisa wa eneo hilo wanasema. Takribani raia 7 waliripotiwa kujeruhiwa katika mji huo ambao umekuwa ukishambuliwa mara kwa mara na vikosi vya Urusi. Huduma ya dharura ya jimbo la Ukraine ilisema watatu kati ya waliojeruhiwa walikuwa wakitibiwa hospitalini. Shambulio la ndege zisizo na rubani kwenye kiwanda cha kusafisha mafuta cha Sochi lilikuwa mojawapo ya mashambulizi kadhaa yaliyoanzishwa na Ukraine mwishoni mwa juma, yakilenga mitambo katika miji ya kusini mwa Urusi ya Ryazan, Penza na Voronezh. Gavana wa Voronezh alisema watu 4 walijeruhiwa katika shambulio moja la ndege zisizo na rubani. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema kuwa ulinzi wake wa anga ulinasa ndege 93 zisizo na rubani za Ukraine usiku kucha, 60 kati ya hizo zikiwa katika eneo la Bahari Nyeusi. Jeshi la anga la Ukraine limesema Urusi ilirusha ndege zisizo na rubani 83 au ndege zisizo na rubani 76 na makombora 7 usiku kucha, 61 kati ya hayo yaliangushwa. Imeongeza kuwa ndege zisizo na rubani 16 na makombora 6 yalishambulia maeneo 8. Hatua hiyo inajiri baada ya wiki mbaya sana kwa raia nchini Ukraine, ikiwa ni pamoja na shambulio la Kiev siku ya Alhamisi ambalo liliua takribani watu 31. Zaidi ya ndege zisizo na rubani 300 na makombora 8 yalirushwa katika shambulio hilo, maofisa wa Ukraine walisema, na kufanya shambulio hilo kuwa baya zaidi katika mji mkuu tangu Urusi ilipoanzisha uvamizi wake kamili mnamo Februari mwaka 2022. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.